Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo mpaka kipindi hiki cha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukaweza kwa mara nyingine tena kuiona siku ya Idi al-Fitri. Ndugu zangu, tukiendelea kukumbushana, leo tutakumbushana katika mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya katika siku ya Idi na yale ambayo anatakiwa kujiweka nayo kando. Jambo la kwanza, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, naha anisiyami yaumaini, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza watu kufunga katika masiku mawili, yaumil adha wa yaumil fitra, siku ya Idi al-Adha na siku ya Idi ya Fitri. Kwa hivyo jambo la kwanza, siku ya Idi haruhusiwi Muislamu kufunga. Utakapofunga siku ya Idi, hiyo itakuwa sio takwa, bali huko ni kuukosea mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, Muislamu hatakiwi kufunga siku ya Idi. Lakini jambo la pili, hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, kana yalbasu ahsana thiyabihi fil idaini, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akivaa nguo zilizokuwa bora kabisa katika maidi mawili. Hii ina maana ya kwamba Muislamu katika siku ya Idi anatakiwa ajipambe kwa kuvaa nguo iliyokuwa nzuri, kwa kujitia manukato mazuri na kwa kujiweka katika hali ya nzuri. Lakini pia Muislamu anatakiwa ajiepushe na vitendo ambavyo havimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi yetu wakifika wakati huu wa Idi wanatoka na familia zao wakaenda katika maeneo ya public, maeneo yenye watu wengi. Kwa mfano, wakaenda kwenye mahoteli, wakaenda maeneo ya baharini, fukwe za bahari, wakaenda maeneo ya michezo na sehemu mbalimbali. Lakini watu hawa wanaenda saa nyingine na wake zao na mabinti zao na madada zao. Katika kwenda nao hawa wanawake wanakuwa wamejipamba, wamejifukiza, wamejitia mautri, wamejitia manukato, wamejitia mapoda. Haya ni katika makosa. Almar'atu aura, mwanamke ni utupu. Mwanamke anatakiwa ajistiri katika masiku yote ya maisha yake. Mwanamke hatakiwi kabisa kabisa kujiweka wazi, kwani mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala amemuelezea kwamba ni kiumbe ambaye amehifadhiwa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu mapambo ya wanawake, amewaeleza wanawake kwamba wasidhihirishe mapambo yao kwa watu ambao hawa hawawahusu. Mtu adhihirishe mapambo yake kwa mume wake, kwa baba yake ikibidi, lakini sio akajitie mapoda na mahina na mafuta na mahivi kisha ende maeneo ambayo yana watu wengi. Na wewe mwanamume ambaye utatoka na mke wako, utatoka na dada yako, utatoka na mabinti zako, hali ya kuwa wamevaa nguo haziridhishi, hali ya kuwa wametia manukato, hali ya kuwa wamejipamba, hali ya kuwa wamejiweka wazi, unajiweka katika kundi gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu wa aina tatu, watu hawa hawatoingia katika pepo. Katika watu hawa watatu waliowataja, mmojawapo ni ad-dayuth, mtu asiyekuwa na wivu. Ni makosa kabisa kwa mwanamume wa Kiislamu akawa hana wivu na mke wake, hana wivu na binti yake, hana wivu na dada yake, anamwacha anajitokea ovyo, anavaa mavazi yaliyokuwa ovyo, anafanya vitu ambavyo si vya kibinadamu. Lazima mwanamume wa Kiislamu awe na wivu na adhibiti mambo ya aina hii. Lakini pia katika masiku haya, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tule vizuri, tuvae vizuri, tufurahi, tucheke na familia zetu, lakini tusipitishe mipaka, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni, lakini musifanye israfu. Kwa nini? Innahu la yuhibbul musrifin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wapitishao viasi. Kwa hiyo watu wale, lakini kwa kiasi chao, watu wanywe kwa kiasi chao, watu wavae kwa kiasi chao, watu wasifanye israfu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wanaoifanya israfu. Lakini pia tusisahau ya kwamba katika masiku haya ya Idi, Muislamu anatakiwa wakati wote katika kinywa chake na mdomo wake amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, amdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukikaa katika siku hii ya Idi, wewe fanya tahmidi na takbiri na tahlil, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo ukikaa wewe usione kwamba Ramadhani imekwisha basi ukaanza kufanya na kusema mambo ambayo hayafai. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika ambao tutayafuata na kuyafanya yale yatakayomridhisha yeye katika masiku haya ya Idi, na Allah atuepushe na yote ambayo hayatomridhisha katika kuyafanya katika siku hii ya Idi. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.